Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawaalika katika tafakari ya Injili ya siku, ikiwa leo ni Alhamisi, juma la nne la Kwaresma. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ya 14, na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya 31 hadi 37. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaoushuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu. Lakini ninasema haya ili nanyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo katika ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamufuati? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa anayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipo yaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawaalika tafakari pamoja nami Injili siku hii ya leo. Tafakari inayotuongoza siku hii ya leo ni kuwa na imani kwa Kristo. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inatuonesha jinsi Kristo anavyotualika hasa kuwa na imani juu yake na kwa kazi anazozitenda kwetu sisi. Imani yetu kwa Kristo ni thabiti kwa sababu ya ushuhuda ulioambatana kwa kazi hizo. Ndugu zangu wapendwa, zipo shuhuda mbalimbali zinazodhihirisha wazi kuwa Kristo ni Bwana na Mwana wa Mungu ambaye anakuja kwetu sisi kwa ajili ya kutukomboa. Na ndiyo maana ushuhuda wa kwanza tunaona ni ushuhuda wa Yohane Mbatizaji anayemshuhudia Kristo ya kuwa ndiye aliyekuwa mtangulizi kwa Kristo Yesu, akisema ya kwamba tazama, huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Hapo ndipo Yohane anapodhihirisha waziwazi ya kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, naye Kristo ni Mungu pia. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 15. Ushuhuda wa pili ni ushuhuda wa Mungu mwenyewe katika ubatizo wa Yesu mtoni Yordani. Tunasoma ya kuwa Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa hua na kukaa juu yake. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Rejea Injili ya Luka sura ya 3 aya 22 na Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 11. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika sehemu hii ya maandiko matakatifu napenda tafakari juu ya mambo makubwa hasa mawili. Jambo la kwanza ni kumwamini Kristo daima, au imani yetu kwa Kristo Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kubaki waaminifu kwa Kristo katika hali zote za maisha yetu mpaka kufa kwetu.
Kristo daima awe taa yetu katika maisha yetu, kwani yeye ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Ni wazi kuwa kama wanadamu zipo nyakati ambazo tunapitia changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya turudi nyuma katika imani yetu, na kuna muda mwingine hatutambui uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu katika maisha yetu. La hasha, tunakimbilia miungu wengine tukihitaji msaada wa maisha yetu ya kila siku. Lakini Kristo leo anatualika wazi ya kuwa tunapaswa kuwa na imani thabiti mbele ya uso wake, kwani yeye ndiye anayetusaidia sisi katika maisha yetu na ndiye anayetuongoza sisi kwenda kwa Baba, ambako kule tutaishi milele siku zote katika utukufu wa Mungu pamoja na Mwana na malaika siku zote za maisha yetu. Lakini jambo la pili, napenda tutafakari juu ya kuwa tumshuhudie Kristo kwa wengine. Zipo nyakati ambazo tumempokea Kristo kwa namna mbalimbali, kwa mafundisho ya mababu wa kanisa, maaskofu, mapadre na wote wenye daraja takatifu. Lakini pia zipo nyakati ambazo ndugu zetu, marafiki zetu wametufundisha hasa juu ya habari za Kristo. Je, tumezipokeaje? Lakini pia baada ya kuzipokea hizo habari ambazo zinakuja kwetu sisi juu ya Kristo, je, tumezishuhudia kwa watu? Je, tumezitumia habari hizo kuwaongoa wakosefu? Au tumebaki nazo siku zote kwa manufaa yetu binafsi? Leo Kristo anatutaka tumshuhudie yeye kwa wengine, ili nao wengine pia wapate habari zake, ili waweze kumpenda Mungu, kumjua, kumtumikia na mwisho wafike kwake mbinguni. Ni shauku yetu sisi sote kama wanadamu kuingia katika uzima wa milele, ikiwa tu tutashika na kufuata kikamilifu amri zile ambazo Mungu ametuachia. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tusaidie daima tusiweze kuyumbishwa katika imani yetu, bali tubaki imara katika imani yetu tukimtazama Kristo mwana kondoo wa Mungu anayetuongoza kwenda kwa Baba. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Mhanga wa shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,